Ni vitu gani vinapelekea mpaka tudhulumiane kijinsia? Mtu anampiga mke wake, mtu anamdunga kisu, anamuua, anamwagia maji ya moto. Kuna sababu kweli za kufanya hivi?
Kusema kweli, Rashid, kama vile mwenzangu Mutinda amesema, dhuluma iko sehemu zote kwa waume na wa kike na imezidi. Kwanza hapo kwa kutupiana, kumwagiana maji, kuuana, kunyonga familia yote. Hata jana kulikuwa na kisa, mzee ameua watoto wawili, hata kule Marekani, ni Mkenya actually. Alienda juzi ameua, ameshoot his two big daughters and the wife na akajiua. Kwa hivyo ni kuonesha tuko na shinda, na hii si maneno ya kuendelea sasa kuongea juu ya wamama wamedhulumiwa peke yao. This is a family issue na inaonekana imeaffect kila wani. Nafikiri na ni kweli hivyo, poverty imekuwa mingi, umaskini umekuwa mingi, na kama tuseme, kama wewe saizi wazee wengi hata kazi wanapoteza, labda hata anaenda kwa hiyo mpira ama kukunywa pombe mingi, sio vile anataka, anafikiri hiyo ni njia ya kupungua mengi yale ako nayo yanamsumbua. Na kimaumbile waume na wanawake wako tofauti. At least wanawake wanaongeanga mambo yao, mimi tunaweza share na Mutinda, mwambie vile kuko, and the more wakati unaongea mambo inapungua, but wanaume wanaficha, wanakaa na mambo yao inside, so anakaa hiyo hasira ikiaccumulate ikikuwa mingi mingi mingi, so inaweza tokea kwa maji, kwa bunduki, ama kuona hii ndio mwisho wa maisha, ama kuona hata hii familia, if I cannot provide, basi afadhali hata tuwe hatupo sisi wote. Kwa hivyo I think mambo ya poverty inaleta stress, ukosefu wa makazi. Stress ikikuja ina accumulate mpaka inakuja inakuwa depression. Depression sasa ni kama umefika mwisho, na wengi wetu hawajui. Most people saizi wanatembea hata hii Nairobi wako wagonjwa kiakili, na tujatilia maanani ule yale mambo ya kuona kuna ugonjwa wa kiakili. As I grew up, tulikuwa tukiona kama mtu ameruka kichwa, watoto hata tukiwa watoto unakimbia ukisema ni mwenda wazimu, venye unasikia tu wakisema hata wakubwa, lakini hakuna kitu inaitwa ugonjwa wa akili, si ni ugonjwa kama ule mwingine, na sana sana saizi huo ugonjwa unaletwa na stress na alafu ina accumulate mpaka inakuwa depression. Na ikiwa imefika pale, kwa hivyo utajiona kama hamuna raha. Umekuja labda umeona hiyo mpira yako, kuna hapa kwa nyumba watu hata hawajakula, na wewe unasema unatoka mpira, labda hiyo maji hata umemwagiwa ilikuwa ya ugali, tunaongojea unga ikuji, watoto ndio hawa analia. Kama yule mama wa Mombasa yule tulisikia alikuwa amepikia watoto mawe mpaka wakalala. Kwa hivyo shinda imekuwa mingi, hii ukosefu wa kazi, umaskini umezidi.